Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem. Na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Jimbo dogo la Ziwa Tanganyika laanza ujenzi wa shule ya kwanza ya sekondari. Vijana 1200 wahudhuria kambi la vijana Songea. Katika habari za kimataifa, familia isiyo ya Kiadventista yaguswa na msaada wa matibabu. Katika habari za muziki na maburudisho, waimbaji wapewa semina za uimbaji wa Kikristo. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika taarifa ya habari inayokujia kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima, karibu. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo ameweka jiwe la msingi katika ujenzi wa shule ya kwanza ya kanisa kwa jimbo dogo la Ziwa Tanganyika huko katika mji wa Katavi. Tunaungana na Mary Clement aliyetuandalia taarifa zaidi.
Kwanza niwapongeze jimbo la Ziwa Tanganyika, Lake Tanganyika Field, maana ni shule yao ya kwanza.
Asante Mungu kwa njozi hii kutuongoza kujenga shule. Asante Mungu kwa njozi hii kutuongoza kujenga shule. Tunatarajia elimu bora. Nyosha mkono wako sasa Bwana, tunatarajia elimu bora.
Moja, wazazi wana wajibu mkubwa, na kwa kweli watawajibika kujibu mbele za Mungu. Wana wajibu mkubwa wa kukaa karibu na watoto wao na kuelewa kile wanachoishi kwacho kule mashuleni, katika sehemu zile ambako wanakuwa na walimu, wanakuwa mbali na wazazi. Yaani niseme ya kwamba wazazi wanapaswa wajenge ule urafiki wa karibu na watoto wao, wasiwe wazazi madikteta.
Na katika hatua nyingine, Mchungaji Lekundayo ameweka mawe ya msingi katika makanisa mawili, kanisa la Kigamboni na Mpanda.
Watu wa Katavi kwa maeneo mengi bado ni wachache wachache, waumini wetu, washiriki wetu ni wachache, lakini wanafanya mambo makubwa. Ukiona kwa mfano lile kanisa la Kigamboni ukaambiwa ni watu kama 50 tu hivi, lakini ni jengo ambalo kwa maeneo mengine nilikotembelea katika jimbo hili kuu la kusini mwa Tanzania, jengo kama hilo linajengwa na washiriki 500 au hata wakati mwingine 1000. Kwa hivyo basi, rai yangu kwa wanakatavi kwa ujumla, wana LTF ama Lake Tanganyika Field kwa ujumla, na hata union nzima kwa ujumla, ni ule moyo wa kujitoa, kwamba watu wawe na moyo wa kumpenda Mungu kuliko kupenda miradi yao binafsi, waweke mali zao katika ujenzi wa makanisa, waweke mali zao katika ujenzi wa taasisi, maana ikiwa wachache wanaweza wakafanya, tunapokuwa wengi tunaweza tukafanya makubwa zaidi.
Naye askofu wa jimbo la Ziwa Tanganyika Emmanuel Kamwela ameahidi kutekeleza maelekezo yaliyotolewa na Askofu Lekundayo.
Ninapenda kumshukuru Mungu sana kwa ujio wa askofu wetu mkuu Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo ambaye kwa kweli amekuja kutubariki. Maelekezo yake ni ya muhimu sana kwa uendelezaji wa miradi hii ambayo tumeianzisha. Mimi kama mwenyeji katika jimbo hili la Ziwa Tanganyika, ikiwa ni pamoja na Katavi, maelekezo aliyoyatoa hasa kuhusiana na ushoga na mafundisho aliyoyatoa tutaendeleza. Yeye ameyasema katika mkutano wa pamoja, lakini elimu itaendelea katika level zetu za makanisa kupitia vyama vya idara ya vijana.
Washiriki wa makanisa hayo wameshukuru mchango uliotolewa na askofu huyo wa kuunga mkono jitihada za ujenzi wa miradi hiyo.
Awali tulikuwa tunapata changamoto kwa sababu jengo letu lilikuwa ni dogo kwanza, lakini pia halikuwa na ubora wa kutosha. Pindi masika tunakuwa Tunahangaika na upepo na mvua, kwa hiyo tulikuwa tunapata changamoto za kutosha.
Mchango aliotoa askofu tunashukuru sana, ni moja ya changizo ambalo litatusaidia katika kujenga kanisa letu. Mungu ambariki sana.
Sanjari na hayo, Askofu Lekundayo amechangia shilingi milioni 5 katika ujenzi wa miradi hiyo, akiungwa mkono na viongozi wengine wakiwemo washiriki. Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, Mary Clemens, Hope Channel, Tanzania.
Naam, asante sana Mary Clement kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, tafadhali tembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Idara ya vijana jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania imefanya kambi la watafuta njia na mabalozi katika mji wa Chalinze huko mkoani Pwani. Benedicto Ntinda ametuandalia taarifa zaidi.
Ukingoni mwa kambi hili la watafuta njia na mabalozi.
Kwani bado kuna vikundi vingine vinaingia? Naona kama tumeisha.
Ya kipo kingine kinaingia kwa uzuri ambacho kimevalia uniform za mabalozi na vijana wakubwa.
Oh, hallelujah. Wow. Wow.
Na niko hapa kama mnenaji mkuu, na kitu kubwa ambacho nakifanya ni kuwaonyesha vijana jinsi ambavyo wanawajibika kufanya kazi ya Mungu na waifanye namna gani. Tunajua sehemu kubwa ya kanisa ni vijana, kwa hiyo ni vizuri tuwe equip katika kuifanya kazi ya Mungu kwa namna ya kuweza kufanikiwa. Wito wangu kwa kanisa ni kwamba makambi kama haya yangefanywa mara kwa mara. Nimeshuhudia kuona vijana ambao walikuwa hawajawahi kutoka kwenye makambi, na baada ya kutoka nimeona wamepata experience ya pekee sana. Kwa hiyo wito ni kwamba kama vijana wangepata nafasi kwenye makambi kama haya, naamini kabisa hata hali yao ya kiroho ingeweza kubadilika na wangeweza kujitoa zaidi katika kumtumikia Mungu.
Tuna idadi kubwa ya vijana waliohudhuria katika kambi hili zaidi ya 1700 ambao wamekambika hapa. Tumekuwa na wakati mzuri pia wa kujifunza zaidi. Lengo letu katika kambi hili ilikuwa ni kuwasaidia vijana kujifunza namna ya kujihusisha katika uinjilisti. Tumekuwa na mchungaji Msafiri Mtenzi, katibu mkuu wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini kule Southern Highland Conference, makao makuu kule Mbeya, akiwaongoza vijana katika kutambua wajibu wao katika kujihusisha katika utume. Ukizingatia miaka hii, wimbo wetu na wito wetu mkuu ni kujihusisha. Lakini pia tumekuwa na bahati ya kutembelewa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hii ya Chalinze. Ametuongoza kushukuru na kutia moyo vijana kwamba makambi haya yanasaidia vijana kuwa na umoja na kujifunza mambo mengi ya kiroho, na akitushukuru kama kanisa kuwa na eneo zuri ambalo linaweza likawa na chanzo kizuri cha maendeleo ya wananchi, ya kanisa pia na kwa ujumla na taifa. Kwa hiyo tunalomshukuru Mungu ni kwamba katika mwisho huu wa kambi hili tumeona ukuu wa Mungu akitusaidia pamoja na hali ya hewa iliyokuwa mbaya ya mvua, lakini tumenyenyekezwa na tuliomba Mungu na mvua ikawa inatulia na masomo yaliendelea vizuri.
Umekuwa ni mkutano wa kihistoria kwa sababu mafunzo yaliyokuwa yakifundishwa hapa yameleta hamasa kubwa kwa vijana, yameleta mwamko mkubwa kwa vijana, imegusa mpaka vijana mbalimbali hata wasio wa Kiadventista wakawa wamehamasika kuja kuhudhuria katika kambi hii. Wito wangu kwa vijana wengine ambao hawajahudhuria, watakaposikia kambi kama hili wasisite kuhudhuria. Wataongeza marafiki, wataongeza ujuzi maishani utakaowasaidia katika maisha yao ya baadaye, lakini pia katika jamii inayowazunguka itawasaidia na kuwaelimisha kufahamu mambo mengi tulionayo. Zaidi ni kumfahamu muumba wetu wa mbinguni.
Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kufika katika kambi hili. Nimejifunza mambo mengi, malezi ya watoto, ukakamavu. Tumepata kuwa na wakufunzi wa aina mbalimbali ambao wamefundisha masomo mengi mengi mazuri sana.
Vijana wanatakiwa kuwa na ukakamavu, lakini pia wajifunze juhudi na mafunzo mbalimbali kuhusiana na njia na mbinu za ukambikaji. Katika kambi hili vijana wamegawanywa katika vikosi vidogo vidogo kama ambavyo mmeonyeshwa, na wanafundishwa stadi za ukambikaji sehemu ya kwanza mpaka ya nne. Lakini vijana wakubwa pia wanafundishwa mambo ya moduli kwa mabalozi yanaendelea, lakini SYL wanajifunza semina Na mada 10 na vitu vingine pia. Lakini Master Guide wamejikita zaidi katika mbinu za ukambikaji.
Naam, asante sana Benedicto Ntinda kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaelekea jimbo la Nyanda za Juu Kusini ambapo zaidi ya vijana 1200 wameshiriki kambi la mafunzo lililofanyika Peramiho huko Songea. Mwanahabari wetu George Muta ametuandalia taarifa zaidi.
Ikizungumza mitaa, bila shaka unajiuliza mitaa ipi? Tukipita hapa maana yake tumepita kwenye barabara ya mkazi wa hili eneo ambaye ni mkurugenzi wa idara ya vijana kwa jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Mchungaji Meshack Zilakwega. Na hapa tutakwenda kumtembelea kuzungumza naye. Mchungaji, habari ya asubuhi.
Nzuri, mmeamkaje?
Salama kabisa. Tuko kambini, wewe ni mhusika mkubwa sana, mwandaaji, mwenyeji. Sisi tuko hapa vijana wako. Pengine nini maandalizi ya kambi hili na mmefanikiwa kwa asilimia ngapi?
Na naweza nikasema kwamba tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Pengine mahudhurio ya watu, idadi ya watu mmeshaipata mpaka sasa inakadiriwa kuwa watu wangapi?
Nina hakika hawezi kupungua 1200.
Na tayari tumefungua kambi, viongozi na wakufunzi wote wamekwisha kufika na asilimia kubwa ya wahusika wa kambi wamefika.
Na vijana watabarikiwa mno kwa sababu kwanza wakufunzi tulio nao makini sijapata kuona.
Ni tenti ambalo anaishi hapa askofu wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini, nami sasa natamani nizungumze naye. Mchungaji, habari ya kambi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepiga kambi hapa Peramiho Songea.
Kumekucha sasa, ni siku ya pili, pengine uzoefu wako unalionaje kambi?
Ninaliona kambi likiwa linaendelea vyema, maana kwa kweli linatia moyo na hata watu wamekusanyika kwa wingi. Sifa kwa Mungu wetu.
Wito wako kwa vijana ambao wanatutizama sasa na wako nyumbani, pengine walitamani kuwa kambini, ni upi?
Wito wangu ni kwamba sio tu kwa vijana, kwa Waadventista wa Sabato wote, wazee kwa vijana, mikutano kama hii inapotokea, hebu na wewe uwe sehemu ya kuwa katika mikutano hii.
Ambalo eneo hili ni sehemu ya tawi la kanisa la Peramiho, la sehemu hii inaitwa Likuyufusi, na tumewapokea vijana kutoka katika pande nne za jimbo hili la Nyanda za Juu Kusini. Hii ni fursa ya pekee ambayo pia ni heshima, Mungu ametuheshimu watu wa Songea kupata mkutano mkubwa kama huu ambao unajumuisha mikoa mitatu. Ni si jambo ambalo liliwahi kutokea hivi karibuni na sidhani kama ni ilitokea, ila kwa mara ya kwanza mkoa wa Ruvuma eneo la Songea kupokea ugeni mkubwa kama huu. Ni jambo pia la kiuinjilisti kwa maeneo yetu ya jirani. Eneo hili ni watu wanapoona wanaangalia kwamba ni sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo watu wanajifunza kwamba Wasabato kumbe wako hivi.
Kambi hili ni nzuri na ninajuta tu kwa nini vijana hawajaja kwa wingi, maana kambi ni nzuri, waseminishaji wapo, waseminishaji wengi, na ukizingatia tuna wageni kutoka sehemu mbalimbali, wenyeji na wenyeji kwa wageni. Wangu kwa vijana wasiofika hapa, nasema tu imekuwa ni mbaya kuikosa hii, lakini kwa wakati mwingine tuwaalike tena na tena. Mikutano hii ya vijana ni mizuri, maana mafundisho yamekuwa ni mazuri kweli kweli.
Mimi ni George Muta, asante, endelea kuwa pamoja nasi.
Naam, tukiwa tumesalia huko jimbo la Nyanda za Juu Kusini, vijana wa chama cha TUCASA kanda ya Mbeya wamekutana katika siku maalum ya afya iliyofanyika katika chuo kikuu cha Mzumbe, lengo likiwa ni kufanya uinjilisti kwa njia ya kusambaza vijizuu pamoja na kutoa huduma kwa jamii. George Muta anatuarifu zaidi.
Ngazi ya conference, sisi kama vijana wa chuo tunajihusisha kwa namna mbalimbali katika utendaji wa kazi ya Mungu. Miongoni mwa kazi ni pamoja na kujitoa kugawa vijizuu kwa watu wanafunzi ambao tunasoma pamoja nao, lakini pia kwa kuhusika katika matukio mbalimbali yaliyopangwa na uongozi wa juu, yani union, katika ngazi ya TUCASA. Wito wangu ni kwamba kama vijana tuweze kujitolea kufanya kazi ya Mungu.
Tushiriki matukio kama haya ambayo yanatufanya pia kuwa pamoja, kushirikiana, kufahamiana, lakini pia zaidi sana yanatutia nguvu katika safari yetu ya kwenda mbinguni.
Kwa kweli tukio kama hili limekuwa baraka sana kwetu na watu mbalimbali wameweza kuhusika kwa namna ya kipekee sana, kwa maana kwamba wamehusika katika ugawaji wa vijizuu kama sehemu yetu ya utume, na kwa namna fulani wametoa damu, wengine wamehusika pia katika upimaji wa afya na katika michezo mbalimbali ambayo kama vijana wetu wa kanisa, kama vijana wa kanisa la Kiadventista lenye misingi ambayo inamwandaa kijana kuwa ni mwinjilisti wa baadaye na kiongozi wa kanisa la baadaye.
Hii tukio limekuwa na mguso mkubwa, kwanza kwa wanatukasa wenyewe, ushiriki tunaona unakuwa mzuri, kugawa vijizuu wanatumika kwa njia ya Injili, lakini pia mazoezi ni sehemu ya kujenga afya kwa wanatukasa na kugawa damu, tunagusa jamii kwa njia hiyo.
Miongoni mwa watu ambao wamezungumza hapa ni washiriki wa tukio hili, wanachama wa chama cha TUCASA katika kanda ya Mbeya wamepata nafasi ya kuzungumza nini kusudi lao, wamejihusisha kwa namna gani na nini hasa mguso wao katika kufanya kazi ya Mungu.
Kweli namshukuru Mungu nimeshiriki katika tukio hili ambao kwa kawaida hujitokeza mara chache, na kila nikipata nafasi tunajaribu kushiriki kwa kugawa vijuzuu, kushiriki kutoa damu, lakini pia kucheza michezo mbalimbali kujenga afya zetu. Kijana yoyote anayetusikiliza huko nje, nawashauri kwamba matukio kama haya sio ya kukosa kwa kweli, kwa sababu yanapokuja yanatusaidia kwanza kujenga mahusiano yetu sisi na Mungu, lakini pia kujenga afya zetu pale tunapojiandaa na maisha ya baadaye.
Katika shughuli hii nimeshiriki katika sehemu mbalimbali, hususan katika michezo, lakini pia katika uchangiaji wa damu. Na hili ni jambo ambalo limekuwa likinigusa kwa muda mrefu, kwa sababu tunaambiwa kila siku ya kwamba damu haitatengenezwa, damu haiwezi kupatikana kwa namna yoyote isipokuwa ni watu ambao wameguswa kuweza kujitoa kwa ajili ya kusaidia maisha hasa ya mama wajawazito, lakini hasa na wale pia wanaopata ajali katika sehemu mbalimbali.
Kiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Muta of Channel.
Asante sana George Muta kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaelekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo mwenyekiti wa Division ya Afrika Mashariki na Kati, Mchungaji Blasius Ruguri ameongoza vikao vya katikati ya mwaka katika jimbo la Kaskazini Mashariki mwa Kongo. Faustin Shukuru ametuandalia taarifa zaidi.
Baraza Kuu ya kati ya mwaka imeanzishwa rasmi tarehe hii 6 katika mwezi wa 6 mwaka huu wa 2023, pamoja naye mchungaji Blasius Ruguri akiwa kiongozi wa kanisa katika East Central Division. Baraza hii imeanza kwa njia ya kipekee kuona watumikaji wa kanisa katika Union ya East Congo Union Mission NECUM, hawa wakiwa pamoja na wake zao wamekaa pamoja kanisani kwa kufuata maelekezo na mashauri toka kwa wakuu viongozi wa kanisa. Pastor Blasius Ruguri katika neno lake na mnukuu, na wapa pole kwa habari za mafuriko ya maji yaliyoua maelfu ya watu mchana hata usiku. Mambo haya hatuyayaonaka popote pale katika Afrika. Yafaa tukae macho, lakini yatufundisha kuwa Yesu Kristo yu mlangoni. Kiongozi wa kanisa ulimwenguni Pastor Ted Wilson ametuomba kufika pale. Sisi Division na General Conference tuna sehemu tutakayoifanya kama msaada kulingana na uwezo wetu kwa wale waliosalia. Wakati kunakuwa usalama mdogo, kazi zinatatizwa, makambi, mikutano na maombi na vinginevyo vinazembea hata kusimama. Sote tunaombwa pia kuachana na mafuriko ya uasi, chuki na ubaguzi. Kiongozi wa kanisa kabla ya kutoa hubiri kakumbusha kila mmoja wajibu wake kwa mpango wa Evangelism ECD Impact 2020-2025. Mchungaji Rudatinya Ezekiel, mwenyekiti wa North East Congo Union Mission, ashukuru wakuu viongozi wa ECD kwa kuendelea fuatilia kwa umakini kazi ambazo zafanyika katika NECUM, kiasi kwamba union hii imepewa zawadi ya watenda kazi bora.
Ninataka kuwatangazia kama hawa wazazi wetu wanafuata kazi tunayoitenda, Na wakati tulikuwa kwa baraza ya division walitupa kadoo, ninataka kuwaonesha ni kompyuta hii mnayoiona, lakini kwa kifuniko chake ilionyesha kama wanafurahishwa na kazi tunayoitenda.
Kwa njia hii, Pastor President wa ECD anena wazi sababu zilizowasukuma wao kutoa zawadi hii.
Tuko sasa na union 13 katika division hii, na ukiona ninyi ndio mnaongoza mpaka mnapata hiyo zawadi, basi hiyo ni kusema mmefanya kazi na Mungu azidi kuwabariki sana. Asante Pastor Mwangachuchu.
Mchungaji Mitekaro, katibu mkuu wa division ya ECD, naye mwazini Jerome Habimana, hawa ndio wametoa maombi ya kipekee kwa watu wa Mungu kwa kuthibitisha lile wazo la kurudi kwenye madhabahu, kwani familia zetu za alikwa kuwa nyumba za maombi. Watumikaji wa kanisa na wake zao, baada ya kuondoka mahali ambapo wamekuwa wakifuatilia kila kitu toka kwa wakuu viongozi wa kanisa kupitia mtandao wa kijamii aina Zoom. Pastor Chusa Kahindo, huyu ni katibu mtendaji wa North East Congo Union Mission, hakukosa toa furaha yake na malengo ya kikao kikuu cha katikati ya mwaka.
Kinahusu kuchunguza kazi ambazo zimeendeshwa katika mwaka wakati, na lengo kuu ni kuchunguza kama kweli malengo ambayo tumeyapangilia kama tunayafikisha wapi. Ni kutukumbusha ya kuwa tuna mpango huo wa Impact 2025 au 2025. Hiyo ni lengo kubwa katika division yetu.
Ikumbushwe kuwa baada ya hayo yote ndipo waunda baraza wamekaa kwa ajili ya kikao kikuu cha kati ya mwaka. Toka Goma, mimi ni Faustin.
Asante sana Faustin Shukuru kwa taarifa hiyo, taarifa ambayo inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za muziki na maburudisho pamoja na habari za kimataifa.
Neema bila tumaini. Tunapokuwa tumejaribu kila njia, tunajiachia na kuvuta pumzi katika neema. Tunakosa uzuri wake na furaha yake kwa sababu tunahifadhi kama msaada pekee uliopo, kama kilio cha mfamaji. Tunapambana kana kwamba hilo lengo lingetumiwa kwa uchache, kama neema ya Mungu, kama chumvi katika mboga au mkaa unaosababisha joto ndani ya nyumba. Lakini Yesu anataka furaha yetu iwe timilifu. Kuwapo tele ni ishara ya neema. Uhai ambao ungekuwa wa kwako, sasa unaweza kuwa wa kwako bila kuchelewa, bila huzuni wala vichapo. Mungu anaokoa aliyekata tamaa, lakini siyo kwa sababu anataka tuzame majini. Furahia furaha yake kuanzia sasa na kuendelea hata milele, na udumu katika neema.
Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji, na asante kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Na kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Jimbo dogo la Ziwa Tanganyika laanza ujenzi wa shule ya kwanza ya sekondari. Vijana 1200 wahudhuria kambi la vijana Songea. Katika habari za kimataifa, familia isiyo ya Kiadventista yaguswa na msaada wa matibabu. Katika habari za muziki na maburudisho, waimbaji wapewa semina za uimbaji wa Kikristo. Tumerejea mpenzi mtazamaji, na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Jamii ya Kiadventista nchini Singapore imetoa msaada wa matibabu kwa familia ya Kiargentina isiyo ya Kiadventista. Msaada huo umebadilisha maisha ya familia hiyo na kuwafanya kuwa Waadventista wa Sabato. Na Etwe Kimweri Kanana ametuandalia taarifa zaidi.
Familia ya Perez ilisafiri kwenda Singapore kutafuta matibabu ya mtoto wao Emily. Waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato Singapore Walijiunga na jamii ya Waargentina walioko katika nchi hiyo katika juhudi za kusaidia familia hiyo. Kwa pamoja waliwapatia malazi, waliwapatia kadi ya kusafiria na kuwaandalia usafiri wa kwenda na kurudi kutoka katika kituo cha afya walichokuwa wakipatiwa matibabu. Pia walipatiwa msaada wa kiroho na Mchungaji Roger Okono.
Asante sana naitwe Kimweri Kanana kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho. Waimbaji na waumini wa jimbo dogo la Ziwa Tanganyika wamefanya mkutano wa pamoja kwa siku 7 katika mji wa Matai, mkutano uliolenga kutoa mafundisho ya namna bora ya kumwimbia Mungu. Misri Mwasenga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza baada ya kuhitimisha mkutano huo, Mchungaji Alikado Kahagilo ambaye pia ni mkurugenzi wa idara za vijana, muziki na chaplesia, amesema wamesukumwa kufanya mkutano huo kwa siku 7 ili waweze kutatua changamoto ambayo imekuwa ikiwakabili waimbaji wengi kuimba muziki kimazoea, hali inayopelekea wengi wao kujikuta wakiimba tofauti na falsafa ya kanisa.
Waimbaji wetu wamekuwa na changamoto nyingi. Tunao waimbaji au na kwaya nyingi ambazo kwa ujumla tumekuwa tukiimba kwa mazoea, hatuna ile elimu, ile taaluma ya muziki. Kwa hiyo kambi hili tukaona ya kwamba ili kuweza kutatua changamoto hiyo, tuwe na mkutano huu kwa muda wa siku 7, tuketi pamoja tukijifunza namna ya kusoma muziki, muziki ule ambao ni muziki kama taaluma. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto wakati fulani hawa waimbaji katika uimbaji wao wanavyokuwa wanaimba, wanajikuta ya kwamba wanaimba nje aidha ya ile theolojia, uamini ya kile ambacho kanisa tunaelewa. Kwa tulikuwa tunaelekezana namna gani wafanye ili waweze kubaki kwenye ule ule wa kanisa na wa nuru.
Waimbaji kiukweli wamelipokea vizuri na baadhi yao wameanza kuelewa, japo si kwa kivile, lakini kwa namna ambayo kwa viwango vile ambavyo wamevipata.
Kwa upande wao, baadhi ya waimbaji ambao wamepata elimu hiyo ya muziki wameonyesha kufurahia mafundisho hayo na kukiri kuwa wataweza kufanya mabadiliko katika uimbaji na kutoa wito kwa waimbaji wengine ambao hawakupata nafasi ya kushiriki.
Haya mafundisho nimepokea vizuri sana, maana mwanzo tuliimba tofauti na jinsi ilivyotakiwa kuimba. Kwanza tulipofundishwa falsafa ya muziki, tukaelewa ni jinsi gani tunatakiwa tuimbe. Mafundisho kwa kweli yamenifurahisha na kuweza kuyapokea vizuri sana. Tarajia ni kubadilika, pia kuwa mwalimu bora kwa wanafunzi wengine ambao wanajifunza muziki.
Wito wangu kwa waimbaji wengine ni kwamba tunapaswa kubadilika mahali pote tulipo ili tuendane na falsafa ya Waadventista wa Sabato ili hatimaye tuwe tofauti na walimwengu pia.
Nikiripoti kutoka jimbo dogo la Lake Tanganyika, mimi ni Misri Mwasenga, Mbiu ya Kusini.
Asante sana Misri Mwasenga kwa taarifa hiyo, taarifa ambayo inatufikisha mwisho wa taarifa yetu ya habari. Na hivyo mpaka hapa mimi sina la ziada, na nakushukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kusafiri pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media SU tunakutakia jioni njema na Bwana akubariki unapoendelea kutazama vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo siku na muda kama wa leo.